Ewana, huyu bwana jana ndo tulishinda naye jana.
Naam. Ewa, si ajabu kweli kabisa hii. Hata na mimi nashangaa sana kabisa. Ewa. Dunia ndo hivyo.
Hodi.
Wow, karibu. Salama.
Salamu.
Ngoja nichukue kiti. Baba hajakusumbua jana?
Ah, kunisumbua alinisumbua. Lakini nishazoea tu, si baba yangu.
Ni hivyo inatokea ni kumzoeazoea tu hivyo. Zeisha. Kwanza acha nikushukuru sana. Maana umekuwa mtu wa karibu sana kwangu. Mpaka sasa sina mtu mwingine zaidi yako.
Kawaida, kawaida, unajua mimi na tushakuwa mtu mmoja na kusaidiana itakuwa ni kawaida. Tatizo yako ni tatizo yangu, shida yako ni shida yangu.
Zeisha. Kwa hiyo ambaye tumemzika hapa hizi siku mbili, alikuwa ni babangu mzazi mimi. Maana yeye ndo alichukua jukumu la kunilea tokea ningali mtoto mdogo sana. Babangu mamangu sijawaona, lakini nimekuwa nimeishi naye mpaka sasa nilivyokuwa hivi.
Pole, pole kabisa.
Ni hivyo, ni vya kutokea tu. Yeah.
Sawa. Mi nataenda.
Zeisha na Bora wanangu, sikiliza niwaambie, nyinyi ni mali yangu mimi, tena nyinyi ni tegemeo langu mimi. Nahofia nikiwakuta kwenye njia mbovu wanangu, mnanisikia?
Ndiyo baba.
Kenge nyinyi.
Unaona rafiki yangu Rafa, me mapenzi yako awe na ule Zeisha. Sasa mi sioni sawa rafiki yangu. Ilifo uepuke tu mapema sana rafiki yangu. Juu mimi niko naona sasa ule babako mko mzee Lonyonyi. Mzee mbaya sana ule. Kwanza niko ashakia sana inaweza kuwa hata mchawi ule mzee. Simpendi hata ule. Uona unaingia pale tu rafiki yangu. Naona mbaya, achana na ule sheria.
Sasa rafiki yangu kweli, anachoongea jamaa hapa ni cha kweli. Sisi ni marafiki zako na tuwezi penda si marafiki zako tuone ukidondoka kwenye shimo. Cha msingi achana na ule mwanamke. Atakutafutia matatizo na sisi kitu ambacho sisi hatutaki, si marafiki zako.
Kweli?
Hivi VIP yajua Mungu, mnajisikia mnavyosema?
Naam.
Sasa nimuache yule demu kwa lipi kwanza? Kwa kisa babake ni mchawi? Yule demu ni mchawi? Bro, mimi simpendi babake, mimi napenda yule demu. Na hiyo mada kwanza tuikatie hapo hapo, maana mimi naona tuongea tu ujinga.
Sasa
Rafiki yangu, sasa tutakushauria paka hayo tusikie rafiki yangu. Si ndo rafiki yako wa kushauria rafiki yangu.
Achana na ule mwanamke, hatuwezi penda uzame na sisi tuko naona.
Ah, babro.
Oh bro.
Vipi?
Safi kaka, vipi?
Nawaona kabisa.
Ah, sisi tupo kabisa.
Maisha anasemaje?
Salama tu bosi wangu.
Vipi sasa?
Ah, kwema. Kwanza Kasmu.
Na Baba Chidu.
Ah, shamsahau bro.
Shazoea Kasmo eh.
Maana ndo rafiki yangu ambaye ananielewa. Nyinyi hamkwagi mnanielewa. Baba Chidu. Kwanza afadhali jinsi ulivyofika. Hapa ipo hivi. Hawa jamaa tunaongelea swala la nani? La Veisha.
Yule mpenzi wako.
Ndio wanavyosema wao, mimi ni mwache kisa babake ni mchawi. Wewe ushawahi kumuona ni mchawi yule mzee?
Ndio.
Bwana Rafa. Umenikumbusha mbali sana. Na umeongea pointi nzuri sana. Ndugu yangu, sikiliza nikwambie. Bwana Rafa, unanikumbusha mbali sana. Na Waswahili anasema hivi, asusikia la mkuu huvunjika mguu.
Ndio.
Sisi kama rafiki zako, kwa unapozikwa mzima, lazima tuseme ukweli. Achana na yule binti.
Hivi Baba Chidu. Mimi nilidhani wewe ukija unakuja kuleta mabadiliko hapa, tena ndio unakuja kuchafua kabisa hali ya hewa. Eh?
Ndugu yangu ajiangalie. Chunga sana miguu yako.
Ah.
Anakupeleka pabaya.
Nyinyi wajinga nyinyi.
Oje marafiki zangu. Swala lenyewe ambalo nilituma mimi niwaitie hapa ni kuhusu rafiki yetu hapo Kasmu. Sasa sisi ni marafiki na ni marafiki wa muda mrefu, tunajuana, tunapendana sana.
Ndio.
Ndio.
Sasa nilifika hapa nikakutana na sister hapa. Sister akaniambia maswala inabidi rafiki yetu awe na mke. Ameshakuwa mtu mzima, inabidi aoe, lazima awe na mwanamke. Sasa mimi nimefikiria hilo jambo, nimeona ni jambo la busara sana.
Ndio.
Sasa nitakachokuambia ni hiki marafiki zangu, mimi napenda huyu mtu awe na mwanamke, huyu rafiki yetu.
Okay.
Sijui kama na nyinyi mtaweza mkasemaje hapo, lakini mimi kwa wangu mimi napenda huyu awe na mke. Kasmu lazima aoe. Mimi ndio ninalopendekeza sana hilo. Lazima Kasmu nani aoe akuwe na mwanamke.
Ndio.
Sasa vipi sasa rafiki yangu unasemaje sasa?
Ah, wema hapo ni sawa kabisa.
Kweli naweza pendewa na mwanamke.
Ona, tushakuelewa rafiki yangu. Wewe usijali. Kama ni kukutongozea, si wote watatu hivi tutakutongozea rafiki yangu. Wewe usijali na kitu.
Atuachie tu mzigo wa kutongoza sisi.
Usiwawaike jua kutongoza.
Sasa ndugu yetu usikiliza, sisi ni marafiki zako na tunakupenda sana.
Ndio.
Sasa tumeona hili swala ni la busara sana. Umeshakuwa mtu mzima. Na umri kama wako umeshafikia umri wa kuwa na mke, lazima uoe. Na hilo swala sisi tutakufanyia kazi marafiki zako. Umesema eti kwamba wewe hujui kutongoza, sisi marafiki zako tutaingia kwenye jukumu la kutafutia mwanamke, na mwanamke tuna uhakika atapatikana. Usiwe na shida kabisa ndugu yangu.
Hili mtu kubwa sana, ataonekana muda si mrefu tu.
Hamna shida kabisa. Hamna shida.